Karibu tena kwenye Grieving 101 Tanzania. Mimi ni Hilda Ngaja na leo tunakwenda kugusa jambo ambalo watu wengi tumekuwa tumepitia wakati tukipitia katika majonzi, lakini mara nyingi hatuwezi kuliongelea suala hilo waziwazi. Ni kuhusu yale maswali mazito ambayo tunakuwa tunajiuliza, ambayo tunakwenda nayo, yanatufuatilia kila siku, na maswali ambayo hujirudia mara kwa mara katika maisha yetu ya kila siku ambayo tunayatumia katika kugrieve au katika kutafuta majibu ya huzuni zetu. Na kwa wale ambao wamekaa kwenye grieving muda mrefu, ile grieving kali, ile grieving ambayo bado haijapona, hadi hatujakubaliana, maswali haya ndio mara nyingi yanawafanya wajione kama wamenasa, wajione kama hawawezi kusonga mbele, wajione kama wanatamani kupata majibu, wanatamani hata kumrudisha marehemu arudi ili aweze kuwajibu hayo maswali ambayo wako nayo. Na leo nataka tuyaweke wazi, na siko peke yangu leo. Kama unavyoona niko na mtaalamu wa masuala ya saikolojia anaitwa Violeth Ndosi. Violet yeye ni mkurugenzi wa shirika la Conscious Mind, lakini kitaaluma kabisa ni mwana saikolojia. Nikwambie tu kwamba hii ni nafasi yako, wewe unaweza pia kuuliza maswali, kuendelea ili uweze kujibiwa kwa ajili ya kupata majibu ambayo unatamani uweze kuyapata wakati wote. Violet, karibu sana kwenye Grieving 101.
Asante Hilda, habari ya asubuhi.
Habari ya asubuhi ni nzuri sana na tunafurahi kukubali kujumuika na sisi leo kwa sababu tukiamini kabisa kwamba changamoto ya grieving inawapata wengi, na leo natamani tuyaweke wazi yale maswali, tuyajadili mimi na wewe, ni kwa namna gani ambavyo watu ambao wamekwama kwenye grieving wanakuwa na hayo maswali ambayo huwa wanajiuliza. Mimi nina maswali ambayo niko nayo, lakini na wewe utakuja kutupa maswali kwenye upande wa kisaikolojia, tuone ni maswali gani ambayo huwa watu hawa wanakuwa nayo, wanakwama nayo hapo. Swali la kwanza ambalo huwa mara nyingi naona watu wengi ambao hata wanakuja kwenye session za counseling kwetu ni swali la kwa nini ilitokea. Swali ambalo kila mtu anakuwa anajiuliza kwa nini. Mtu anataka sababu, tunataka logic, tunataka kujua sababu halisi iliyosababisha kifo au kupotea kwa mtu. Swali kama hili kwenye upande wako linakujaga vipi?
Swali gumu kwenye upande wangu linakuja pale ambapo mtu hawezi kung'amua na hawezi kusaidika, lakini pia mara nyingi baada ya majonzi kuna watu wanabaki peke yao. Unajua kwenye msiba tunakuwa wengi, lakini baada ya msiba watu wengi wanabaki peke yao, na wakibaki peke yao ndo yale maswali yanaanza. Lakini kama ni mwenzi, kama ni mtoto, kama ni mtu wa karibu kiasi gani ameondoka, linabaki swali kwamba huyu mtu ameenda wapi, anafanya nini, yuko na nani? Lakini ukifika wakati hata wakula chakula unafikiria yukoje, anaendeleaje? Lakini maswali kama haya nyingi pia hayapati majibu, kwa sababu wakati msiba unakuwa nyumbani, kabla mtu hajazikwa, tunalichukulia kama swala zito sana, lakini baada ya mtu kuzikwa anabaki yule anayehusika na msiba. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kuwepo na maandalizi ya kuona kwamba kwanza hapa duniani tunapita, kuna siku mmoja atakufa, nani hatujui. Lakini kitu cha pili, baada ya mtu kufariki, kuwepo na sababu ya kuongea na yule mtu kwa kipindi ambacho ametulia na anaweza kujibu, anaweza kusikiliza na anaweza kuelewa kile tunachomwambia. Lakini kitu kingine, tumpe nafasi ya kuomboleza. Tuomboleze kwa kiasi, lakini tumpe nafasi ya kuomboleza yule ambaye amepitia.
Ya kuomboleza.
Mara nyingi huwa watu
Naomba nikurudishe nyuma kidogo. Wakati wa kuomboleza, ule wakati ambao wa kuomboleza, hili swali la kwa nini huwa mara nyingi linajitokeza. Na mara nyingi maswali haya, mtu wa kwanza kuulizwa unakuta labda ni daktari. Daktari anaulizwa kwa nini? Kwa hiyo daktari atatoa majibu ya kitabibu ambayo yule anayeomboleza pale bado haoni kama amefika kwenye lile jibu lake analolitaka. Mtu ataenda kwenye upande wa dini, ataenda kuwauliza Bado mimi niko kwenye hili swali la kwa nini ilitokea. Natamani tulichambue zaidi hili swali la kwa nini ilitokea, ile swali ambayo mtu ambaye yuko katika ile stage ya kuomboleza yuko nayo. Ataenda kwenye masuala ya kiimani. Kuna watakwenda mpaka kwenye masuala ya waganga wa kienyeji, wataenda kuuliza yani kwa nini huyu mtu amekufa kufa kufaje? Hayo yote hayawezi mara nyingi hayazibi pengo lile kubwa la moyoni, na ndio maana maombolezo, ile huzuni, kumwombolezea mtu kunakaa muda mrefu. Natamani tujikite hapo kwanza kwenye hili swali la kwa nini, na kwa nini hili swali linakuwepo, kwa nini linatuweka hapo muda mrefu, na tunatokaje hapo?
Hilda, mara nyingi hatuambiwi kila mwanadamu ana essence yake hapa duniani. Kuna kusudi la kila mwanadamu, na wakati mwingine kusudi likikamilika kwa upande wa dini, najibu kwa upande wa dini.
Mm.
Kusudi la kila mwanadamu likikamilika, huyu mwanadamu lazima aondoke. Ni kama ambavyo tuna kitu chochote kikifika muda wake lazima kiperish, yani kiondoke duniani. Kama ni mti utapuputika, utaisha. Lazima tujue kwenye hiyo mindset, kila mtu ajue kwamba kila kitu kina ukomo wake kwenye haya maisha tunayoishi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kitaalamu pia kama daktari, inabidi wakati mwingine mtu anapitia kwenye ugonjwa mzito, kwenye ugonjwa ambao hawaponi, ni vizuri tukawaandaa familia kwamba huyu mtu atatoboa, yani kwa lugha ya kawaida kabisa hataweza kuvuka kwenye hiki
Madaktari waseme ukweli.
kweli ambao utauma, lakini umwandae mtu kisaikolojia kwamba kupokea kwamba kuna siku huyu mtu hata kuwepo. Lakini pia kwenye mambo ya kujiandaa ile kupokea, kwa nini ilitokea, wajue kwa sababu huyu mtu ameumwa, huyu mtu amepitia maumivu na hawezi kuendelea tena. Ni madaktari waweke wazi kabisa, waseme ukweli na waseme katika lugha ambayo mwanadamu au unajua sisi pia tunapenda kuresist, eh?
Mm. Mm.
Haiwezekani. Kwa hiyo waseme kwenye lugha ambazo watu wanaelewa. Juzi nilikuwa naulizwa kwamba madaktari wana lugha ngumu sana, wanakuambia wiki 2 hazitapita.
Mm.
Kwa hiyo na watu hawataki kusikia, lakini pia ni vizuri wakaongea katika lugha ambayo ya kueleweka, kwa nini hawezi kusogea.
Mm.
Na wakati mwingine kwenye ile process ya matibabu, ndugu au mhusika mkuu ahusishwe kwa undani ili ajue kwa nini kwamba huyu mtu yani that person will never make it.
Asante sana Vai. Nafikiri hili swali la kwa nini, kwa nini, kwa nini ni la muhimu sana, mtu asilichukulie pia poa, kwa sababu lipo na mara nyingi ukipata jibu lolote huwa linakutuliza moyo. Kwa nini daktari awe mkweli aliugua muda mrefu? Kwa nini watumishi wa Mungu waseme ukomo kama huu? Lakini kuna swali lingine ambalo huwa mara nyingi tunaona watu wengi wanajiuliza pia, ambao wanapitia katika hicho kipindi cha maombolezo. Kwa nini yeye? Kwa nini sio mtu mwingine? Mbona tumemhudumia vizuri? Mbona ametibiwa kwenye hospitali nzuri, amepata matibabu mazuri, anakula vizuri. Hili swali mimi nimeliona lina uchungu na hisia kubwa sana.
Na pesa.
Lakini pia linaonekana kama kuna ukosefu wa haki, mtu anaona kama kuna haki haijatendeka. Mbona tumetumia nguvu nyingi? Mbona tumetumia pesa nyingi? Tunapojua kwamba hichi kifo, hata kama tukijua kifo ni cha kila mtu, lakini unamuona kwa mfano ulikuwa unamtunza babako vizuri, unamtunza mamako vizuri, alafu unakwenda kukutana na mtu ambaye anamtelekeza huko mamake, hampi chakula. Yaani unasema mbona huyu amebaki hatunzwi, huyu wa kwangu ameondoka. Swali kama hilo Vai, mtaalamu wa saikolojia, unaliongeleaje swali la kwa nini yeye na si mwingine, huku tukijua kabisa kwamba ni swali lililojaa uchungu, ni swali ambalo mtu anajiona kabisa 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 kwamba sijatendewa haki. Hapa ndo hapa hata watu wanaanza kukufuru Mungu, sijatendewa haki, nimefanya vitu vingi, nimejitahidi. Unaliongeleaje swali kama hili?
Kiukweli hakuna mtu anayependa ndugu yake kuondoka wa kwanza, lakini tukirudi kwenye swali la kwanza nilisema kwamba kila mwanadamu ana ukomo kwenye haya maisha ya kawaida, na watu wengi hatujui kwenye hiyo nosha, hatujui kwamba kila kitu kina ukomo.
Mm.
Kila kitu kwenye haya maisha tunayoishi kina ukomo. Hakuna kitu ambacho kitaishi milele, hata sisi wenyewe hatutaishi milele. Tukishajua hiyo notion kwamba hakuna kitu ambacho kitaishi milele, itatusaidia sana kuweza kujua kwamba huyu ukomo wake umefika, hata kama ni ajali.
Watu wangapi wanapata ajali na magari yani ukiangalia gari huamini kama mtu ametoka, lakini kuna wakati sio ukomo wake kwenye ile ajali. Lakini kitu cha pili, tukiwa watu wengi watasema wewe unaongea kwa sababu yenyewe kupata. Ukiwa na moyo wa shukrani, kuna wakati mwingine unajikompea, mzazi wako ana miaka 80, wewe tayari ushavuka, una watoto mpaka yani umeshafika labda miaka 45, lakini kuna mtoto alizaliwa theater, analia mara moja tu mama yake anakufa. Lakini wewe for example mama yako anakuja kufa una miaka 45, 50. Kwa hiyo lakini haiondoi ile kwamba kibinadamu ni mama, kibinadamu ni baba, kibinadamu ni mtoto. Lakini kinachotakiwa wakati mwingine moyo wa shukrani, kwamba hata hapa tumeweza kufanya, Mungu tunakushukuru. Sio swala tu la Mungu, lakini umeona kabisa kwenye matokeo, kwenye tunasema impact, umefanya kitu na wewe pia kujishukuru.
Mm.
Mara nyingi huwa hatujishukuru, tunalalamika tu, kwa nini wa kwangu, kwa nini?
Mm.
Kuna wakati lazima na wewe ujishukuru kwamba wengine wameshindwa kufanya kwa wazazi wao, wengine wameshindwa kufanya kwa watoto wao, lakini mimi nimeweza.
Mimi imewezekana.
Nilienda kwa msiba mmoja, binti alikuwa mimi senti kama 2 weeks back, binti alikuwa na uvimbe kwenye ubongo. Ni binti ana watoto wawili, mama kumbuka, ana watoto wawili tu, wa kike na wa kiume. Huyo wa kike ana uvimbe kwenye ubongo, anaenda theater, wanasali, wanafanyaje, anaomba chakula, wanamnunulia. Anasema jamani, bora leo kuku kidogo hivi mnanipeni tena. Yule binti alipoingia theater alikuwa umwi, alikuwa anaongea, alikuwa anaomba, alikuwa anafanya kila kitu. Aliingia theater akatoka unconscious, akafariki, akurudi. Kwa hiyo unaweza kuona yule mama wakati wa msiba alisema kitu kimoja ambacho watu wengi sisi wa pembeni ndo tulilia, lakini yeye tayari alikuwa kidogo tayari na utayari wa kile kitu, kwa sababu daktari alimpa options kwamba yule binti atatoka au hatatoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine aliambiwa.
Aliambiwa.
Kwa hiyo wakati mwingine, kwa nini wa kwangu, kuna hayo maswala mawili: ukomo wa maisha ya mwanadamu, lakini kitu cha pili ni moyo wa shukrani kwa sisi ambao tunawatendea wale, lakini moyo wa shukrani kwa uwezo pia wa kuweza kufanya kile.
Mm. Mm.
Kuna wengine hata uwezo.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini wa kwako, kwa kweli inakuwa ni jambo ambalo hata sisi tunashindwa kuwa grateful, tunashindwa kuwa wenye shukrani.
Mm.
Wanasemaga mara nyingi anapocheza kichaa barabarani, ukimwona wewe unafurahi, lakini anapokuwa ndugu yako ndo kichaa akicheza, lazima utakasirika.
Mm. Sure.
Kwa hiyo ni vizuri yeah. Kwa hiyo ni vizuri the dance of mad money ikiwa nje inakuwa very happy, lakini when it comes the dance of money inside your house it will torture you.
Ni funny.
Kwa hiyo tukubali tu kwamba hakuna aliyeandikiwa kifo wa kwanza na hakuna atakayekufa wa, yaani hakuna mtu anayejua nani atakufa na hakuna mtu anayepanga. Mungu ndo anayepanga.
Mm. Okay. Ni swali ambalo naamini kabisa pia kwamba linabaki kwa sababu mara nyingi tunatamani kufanya mabadiliko. Yaani unajua kila mtu anapenda kupendelewa, eh. So ni swali ambalo natamani mtu ambaye anapitia yuko katika hilo swali amesikia hapo mwanasaikolojia amesema, lakini pia ni lazima tujue kabisa kwamba kuna vitu ambavyo kuna wakati tunatamani viwe tofauti, lakini katika hali ya kawaida haviwezi kubadilika. Tuende kwenye swali lingine ambalo naliona mara nyingi linasumbua ni ile wakati wa guilt na kujilaumu. Kama mtu anajiuliza, ningefanya kitu fulani, kwa mfano ningemwaisha hospitali, kwa mfano ningempa chakula, kwa mfano je, angekuwa hai? Ile hapa ndio ule wakati kama nilivyosema, ile guilt inaingia, tunajiuliza labda ningempigia simu probably asingejiua, au probably ningewaambia watu wafanye hiki na hiki, ningeongea na daktari mwenyewe, zile ninge ninge ninge. Hili ambalo linaonekana ni swali la kawaida kabisa, na naweza kusema ni swali la kawaida kwa akili za kibinadamu kujaribu kurudisha nyuma na kurudi nyuma kutafuta ile control ambayo tunajiona kama tumenyang'anywa, kwa sababu mara sisi wote binadamu uasili wetu ni kuwa na control. Kwa hiyo unaona ile control umenyang'anywa, yani ulitamani kufanya kitu hakijawezekana kwenye kitu hicho kitu ambacho kimetokea. Ile kufikiria kwamba kama tungekuwa tofauti, kama tungefanya tofauti, probably matokeo yangeweza kuwa tofauti. Japokuwa ukweli unabaki pale pale kwamba hata kama ungefanya chochote, ulishasema kuanzia kule mwanzo, hata kama ungefanya chochote, hilo swali kitu kisingebadilika Na hilo swali lazima tungekuwa nalo, lakini hapa tunaongea na mtu ambaye yuko kwenye guilty, Violet, tunaongea na mtu ambaye yuko kwenye guilty la ningefanya, ningejua, nisinge. Tunamsaidiaje mtu wa namna hiyo?
Asante Hilda. Mimi nafikiri kila jambo lina sababu yake na makusudi yake kwa wakati maalum kabisa. Ni vizuri hao watu wakapewa nafasi ya kugundua tofauti na wakati huo. Yako mengi mazuri wamefanya nyuma tofauti na hiki ambacho kimetokea mwishoni. Ni vizuri pia ukaweza ku appreciate vitu ambavyo wamefanya kwa huyo mtu nje na kile cha kilicho, yani unajua hakuna, mara nyingi wanasema heri mwanzo mzuri kuliko mwisho mbaya, ambapo pia inachanganya sana, lakini kitu cha msingi ni kwamba lazima tuwe na tujue kwamba kila jambo linatokea kwa sababu.
Mm. Mm.
Inawezekana ungekuwepo pia usingeweza kufanya chochote, au ungekuwepo pia labda wewe ndio ungekuwa sababu ya yeye labda kufa haraka au kufikia kwenye hatua ile haraka. Ungekuwepo labda ungeleta tatizo lingine. Kwa hiyo kuna sababu ya kila jambo kwa wakati na majira yake. Ni vizuri tukaweka hilo kwenye akili, lakini tukawasaidia watu wakajua kwamba kuna sababu ya kila jambo, wajue kuna sababu, lakini pia tuwape nafasi ya kuappreciate hata kile ambacho walifanya na hiki ambacho wameshindwa hakikuwa kwa ajili yao, kilikuwa labda kifanywe na mwingine tofauti.
Mm. Mm.
Yaani kwenye maisha huwezi kufanya kila kitu, awe mke awe mume, kuna vingine lazima watu wanaomzunguka ndio walitakiwa wafanye kwa wakati huo na uweze kuzaa matunda.
Mm. Mm. Mm.
Inawezekana labda ungechelewesha, ungewaisha au ungefanyaje. Kwa hiyo kitu cha msingi tugundue kwamba kile tulichofanya kwa mwanadamu yoyote, awe ndugu au mke nani, kina thamani kubwa sana kulinganisha na kile tunachojilaumu.
Mm.
Tukiondoa la itatusaidia pia kuweza kujisamehe.
Mm.
Tumeshindwa kwa sababu tunataka kuweka mambo vile tunavyotaka yatokee, lakini ni vizuri kwa yale madogo ambayo tunaweza kuwafanyia watu katika hatima zao za mwisho ili kusogea.
Mm. Mm.
Maanake mwisho wa siku hata ukikaa miaka na miaka unalalamika, unajilaumu, tayari lazima tujue imeshatokea.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kama uweze kusogea mbele na uweze kujitengeneza ili uweze kuwasaidia wengine ambao labda ikitokea wakipata tatizo kama la kwako.
Mm.
Wakati mwingine jambo pia kukutengeneza kuwa mwalimu bora.
Mm. Mm. Okay. Vai, kwa watu wengi una kifo kinatikisa imani. Kifo kinawafanya kuna walioishika zaidi imani, kuna walioondoka kabisa kwenye imani. Lakini utakuta wengi wanajikuta wakikasirika, wanamkasirikia Mungu. Yani I prayed, nilikwambia usiniaibishe, mbona umeniaibisha? You promised me, Mungu umeniahidi hiki na hiki na hiki, mbona ahadi zako hazijawa kweli? Wengine wanajihisi kama wamesalitiwa na imani zao, wengine wanajihisi wanauliza swali la kwa nini Mungu ameruhusu hili kutokea? Na tunapokuja kuiongelea swala zima la grieving, tukiweka pembeni imani itatuchukua saa nyingine muda mrefu sana kupona au kutoka hapo. Sasa tunaongea leo na mtu ambaye imani yake imetikiswa kwenye upande hasi. Imani yake imetikiswa kwenye upande hasi. Kwa bahati mbaya leo nilitamani kuwa na shehe pia, lakini imeshindikana. Lakini naamini Violet ni Mkristo. Kuna siku tutakuja kuiweka hii swala la imani na wataalamu wa kidini kabisa. Wewe unamwongeleaje mtu ambaye imani yake imetikiswa na haoni sababu ya kurudi tena kwenye dini? Kuna watu wameacha kuenda makanisani, kuna watu wameacha kwenda misikitini kwa sababu waliamini sana kwenye Mungu alafu wakaguswa hapo. Naomba unipe kwenye Christian perspective, lakini pia unipe kwenye psychological perspective. Hiki maana yake inakaaje? Karibu Vai.
Mara nyingi sana ni kweli unachokisema, ila ni kweli kabisa, watu wengi wamepoteza imani na wakati mwingine wamezikana kabisa imani zao, wamekuwa na migogoro isiyoisha na wachungaji zao, kwa sababu waliamini kwamba mchungaji akimwombea huyu mtu anapona.
Mm.
Lakini lazima pia tujue, sio imani, sio dini, sio matibabu mazuri, sio utaalamu mzuri unaweza kusitisha ukomo wa kila kitu, yani ukomo wa mwanadamu.
Mm.
Yaani ukomo wa mwanadamu uko pale pale, regardless imani yako, regardless una pesa, regardless una nini. Na ndio maana unaweza kuona kwamba wanaopata pia kibali cha kuweza kuomba. Nina scenario ya mke wa rafiki yetu, sitamtaja ni wapi, lakini aliamka asubuhi akaoga akamaliza, akawaita watoto njooni sebleni. Sasa anafika tu sebleni anadondoka anakufa. Kwa hiyo mtu mwingine anasema mbona lakini alikuwa anamjua Mungu, mbona sasa hata amedondoka amekufa, Mungu mbona hata hakumhurumia wakati alikuwa anaenda kumuomba?
Mm. Mm. Mm.
Ukomo wake ulikuwa umeshafika. Kwa hiyo tuseme kwa upande wa dini tunahitaji kufanya sana kazi ya ziada, kwamba sio dini inaweza kumrudisha mtu, hakuna mchungaji anaweza kumrudisha mtu.
Mm.
Ni kwamba tu mchungaji anaweza kusaidia lile kusudi la Mungu likasogezwa kwa sababu ya utumishi labda, au kwamba Mungu alikuwa hajakubali hicho kitu kitokee. Mtumishi wa Mungu au maombi yanaweza akatusogeza, lakini sio mandatory kwamba huyu mtu hatakufa.
Mm.
Yaani hata wakati tunaomba lazima tuandae pia watu kisaikolojia kwamba mwache Mungu afanye nafasi yake, lakini kuna nafasi ya kibinadamu lazima tuwe.
Mm.
Kwa hiyo tuna nafasi ya Mungu, lakini tuna matamanio ya wanadamu, lakini pia lazima maandalizi ya kibinadamu tujue kuna siku wapendwa wetu au sisi wenyewe hatutakuwepo duniani.
Mm.
Ndio
Well, yes. Hili swala kwenye upande wa kidini, to be honest, tunatakiwa tulizingatie kwa sababu mara nyingi pia tumesikia wachungaji wakisema njoeni wagonjwa watapona, njoeni, watu wanabebwa, wanaenda, wanarudi nyumbani wanafariki. Ni mjadala pia ambao nafikiri utakuwa ni mkubwa. Nafikiri hata ambao wanatutazama hii leo wanao nafasi ya kutuambia wao katika wakati kabla hawajaingia kwenye kupoteza watu walipitaje katika huu upande wa kidini, ni nini kilitokea, kuna dua zilisomwa, kuna maombi yalifanywa, kuna vitu vingi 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 hapo katikati. Ningetamani pia kuona watu wana share experience zao kwenye upande huo, hasa upande wa kidini. Unaweza kutusaidia wengi pia. Nina swali hapa na maswali tu mawili yamebaki Vai, sasa hivi tunakuacha. Kuna hili swali ambalo ni la future anxiety. Nitaishije bila yeye? Maisha yatakuwaje? Mtu unaona kabisa kwamba maisha ya marehemu yako, yani ndo tumeisha, yani hatuna option tena ya kuingia katika, tunafanyaje baada ya hichi kifo? Tunafanyaje? Mimi na watoto, alikuwa ndio mama mlezi wa watoto, alikuwa ndio baba mlezi wa watoto, alikuwa ndio mzazi wangu, alikuwa ndio rafiki yangu wa karibu. Hii future anxiety tunaiwekaje Vai?
Asante Ida, lakini mimi niseme tu kwamba uoga baada ya maombolezo, baada ya huzuni, baada ya kifo cha mpendwa wetu, uoga na wasiwasi lazima viwepo, lakini uoga na wasiwasi wa kupitiliza ndivyo ambavyo havitakiwi.
Mm. Mm.
Na tunaweza kufanyaje? Tunaweza kufanya kwa sababu lazima katika kila maisha tunayopita kama familia, lazima tuwe na misingi ya malezi, misingi ya mahusiano mazuri, misingi ya kuwasiliana kunakoleta mwanga baadaye, hata kama huyu mtu hawezi kuongea tena, lakini tuna misingi ambayo ilitutengeneza na huyu mtu.
Mm.
Tuna mahusiano mazuri ambayo yanaweza kutupa masuluhisho ya vitu mbalimbali ambavyo tunavihitaji. Kuna mtu mwingine mke akifariki au mume akifariki hajawahi hata shuleni kwa mtoto hajulikani. Hajulikani kwamba huyu ndio baba, hajulikani huyu ndio mama. Kwa hiyo kitu cha msingi, kwa maana nazungumzia swala la mahusiano, lakini nazungumzia swala la ile mipango ya malezi kwa wazazi ambao bado watoto ni wadogo, mipango ya malezi, lakini kushirikishana mambo mbalimbali ya kifamilia inaweza ikasaidia pia kutoa utatuzi na kuondoa hiyo tunasema wasiwasi wa mbeleni kwamba nitaishije.
Mm. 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 Mm.
Watoto kama rafiki yetu mmoja ameacha watoto wote wa kike, hajui hata pedi inauzwa shilingi ngapi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani unakuwa mzigo mkubwa, kwa sababu hivi vitu hatukushirikishana, hatukuweka mahusiano. Labda ukiwa na mzigo, labda kitu hiki nimesafiri, hebu mwambie labda mama mdogo fulani au mwambie labda kaka fulani, anaweza akatusaidia labda kwenda kufuatilia hii. Kwa hiyo mahusiano na ushirikishwaji bora kwenye malezi, lakini kwenye maisha ya jumla unaweza ukatusaidia kupunguza huo wasiwasi. Lakini kuna mtu mwingine pia, wengi hawaandiki wosia, lakini wakati mwingine amekufa labda mume atuombee afya, mume anaweza akafa hata mke, lakini hatujaandika wosia wowote. Tunaanza kuingia kwenye migogoro ya mali. Lakini kama kulikuwepo na ushirikishwaji mzuri na mahusiano mazuri ya hizi familia, huo wasiwasi utapungua, utabaki tu ule kwamba hayupo, lakini mambo mengine yasiongezeke, kwa sababu ukiwa na wasiwasi wa msiba, ukiongeza migogoro ya kifamilia, ile hali inakuwa mbaya sana. Kwa hiyo tukiwa katika hali hiyo, naamini hiyo future anxiety mtaalamu wa social work unayoitafuta itapungua sana.
Thank you so much, Violeth. Asante sana. Nirudi tu kwa mtazamaji wetu wa Grieving 101. Labda niseme tu ni kwa nini haya yote yanatokea kabla Violeth hajamalizia. Haya yote yanatokea kwa sababu kwanza shock haijashughulikiwa ipasavyo. Pale ambapo kunatokea msiba kunakuwa kuna shock na kila mtu anajaribisha kuwa shut down wale ambao wamepoteza mtu. Kila mtu anajaribu kuwataka wale watu wa accept, waelewe. Yaani wadini hatuachi wakaonyesha shock zao, kama ni kulia, kupiga makelele, kuuliza maswali, na maswali mengi huwaga hayajibiwi wakati pale mwanzo msiba unapotokea. Lakini kitu kingine ni kwa sababu guilt inabaki bila kushughulikiwa. Hakuna mtu anayemwambia anayekaa na mtu kumwambia kwamba haijawahi kutokea. Wataalamu kama sisi wa social work, wataalamu wa saikolojia huwa hawashirikishwi linapokuwa linatokea suala kama hili. Lakini kuna zile family systems pia ambazo ni muhimu sana kuweza kusaidia kupunguza hizi guilty, kuwapa moyo na kuwaambia watu wamejitahidi katika kuhakikisha kwamba wamewatunza wapendwa wao na kuishi nao vizuri. Lakini kitu cha tatu ni kwa sababu mara nyingi watu wanabaki peke yao. Hili amelisema pia Violeth kwamba baada ya msiba, siku ya kwanza, ya pili, watu wote wanaondoka. Mtu anaona linyumba kama linamwangukia, anaona mazingira ni ya ajabu kwa sababu msiba tu ulipotokea kila mtu amekimbia. Kitu kingine ni kwamba kwa sababu mila na desturi zetu wakati mwingine zinabana mtu asiweze kueleza hisia zake. Mwanaume unaliaje mke wako amefariki? Mvulana unaliaje mdogo wako amefariki? Mke inabidi ufunge mkanda kwa sababu ni lazima utetee watoto wako, watoto wako wakikuona ume break down hivyo. Lakini pia watoto tunawa ignore sana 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 linapokuja swala la maombolezo au ule wakati wa msiba. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ni kwa sababu grief ni safari ya kihisia. Ni safari ya kihisia, sio equation ya akili kwamba huyu ana akili sana kwa hiyo grieving yake itakuwa nyepesi, huyu charming sana hawezi, huyu mpole sana hawezi. Kwa hiyo ni safari ya kihisia na kila mtu anaitoa vile ambavyo yupo, na ndio maana hayo maswali yote na mengine mengi ambayo ningetamani sana utuwekee wewe ulipata maswali gani, ili tuweze kutafuta wataalamu waweze kutuambia tunatokaje. Violeth, nikirudi kwako, naomba utupe neno lako la mwisho ili tuweze kuagana na watazamaji wetu.
Ila unataka na mimi mfanye grief, mbona neno la mwisho lakini?
Basi tunakuwa
Neno la kufunga kikao chetu. Mimi nachopenda kusema, nachopenda pia kushauri kwetu sisi sote, kwa sababu wote tunapita katika hizo nyakati. Hakuna nyakati ambazo ni za mtaalamu, hamna nyakati ambazo ni za mtu ambaye ni bora zaidi. Ni vizuri tukajua kwamba kila mwanadamu mwenye mwanzo hapa duniani atafika ukomo. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze mahusiano mazuri, tutengeneze mifumo ambayo itatutengenezea kuja kupunguza migogoro baada ya hawa watu kuondoka, au kuja kupunguza ile kuomboleza kwa mara ya 5 na mara ya 10 zaidi, kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa. Lakini kitu kingine cha mwisho kabisa, elimu itolewe kwa wingi sana kwa watu wote kujua kwamba Mwanadamu yoyote anahitaji msaada wa kisaikolojia na anahitaji kutiwa moyo na anahitaji kuwezeshwa. Haijalishi ni mwanaume, haijalishi ni mtoto, haijalishi ni nani, lakini tunahitaji msaada wa kuweza kuyabeba mazito tunayopita nayo na tukaweza kuyatatua tukiwa salama kwenye nafsi zetu, tukiwa salama kwenye familia zetu, na zaidi ya yote tukihakikisha kwamba pale ambapo tunahitaji msaada wa kuuliza swali na kuweza kupata msaada wa haraka tusisite, kwa sababu watu wengi wamepoteza tena uhai. Kuna mtu anakufa mzazi leo, kesho anakufa yeye, kwa sababu tu ile tension ya ndani imeshindwa kumalizwa kama hilo ulivyosema. Nikushukuru sana kwa kunialika kwenye kipindi hiki. Nimefurahi na ninaamini jamii itajifunza na jamii itafanya jambo kubwa zaidi kwa wengine ambao wameweza kusikia katika jambo hili. Nikushukuru sana Hilda, asante sana.
Asante sana Vai. Kwako rafiki yangu mtazamaji wa Grieving 101, kama umewahi kujiuliza maswali haya ambayo yamepita na mengine tena na tena, nataka tu nikuhakikishie kwamba wewe ni sio mtu wa ajabu, yani sio mtu wa tofauti, lakini wewe ndo unakamilisha ubinadamu wa mtu. Kwa hiyo maswali haya ni sehemu ya kawaida katika grieving, hasa pale inapokuwa nzito kwako. Lakini tu kumbuka kwamba majibu ya kweli mara nyingi hayaji kwa maneno, bali yanakuja kwenye safari ya uponyaji, safari ya kukubali, na safari ya kujikubali, na safari ya kujifunza kila siku. Kuishi na kumbukumbu nzuri bila kuchoka na kuona kwamba wale watu wetu waliopotea wana nafasi nzuri na tumejifunza mengi sana kutoka kwako. Sasa nataka nikuulize na wewe, ni swali lipi ambalo umewahi kujiuliza au limewahi kukusumbua zaidi ulipopoteza mpendwa wako? Andika komenti yako hapo au watagi na wengine pia ambao unajua wamepoteza na wana maswali hawajatoka, ili waweze kuja kucomment hapa na kuweza kujifunza hapa kupitia sisi. Mpaka wakati mwingine kwenye Grieving 101, mimi naitwa Hilda Ngaja na nilikuwa na Violeth Ndosi, mtaalamu wa saikolojia. Kwa heri.